Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Mwanamuziki Harmonize Konde Boy ni moja kati ya wanamuziki wakali sana Bongo Tanzania ambao wanatazamwa sana sana kama msanii mkubwa sana kwa sasa hivi, lakini kitu kikubwa ambacho watu wanakiona sasa hivi ni Harmonize na ukaribu na viongozi wa serikali, ukaribu sana sana, akiwa anaonekana maeneo fulani na viongozi watu wakubwa ambao wanaishika nchi. Imekuwa ni wakati ambao Harmonize sasa hivi anaonekana sana sana kama hivyo. Hapa juzi karibuni tumeona kuna nyimbo kama mbili, kuna nyimbo mbili ambazo ameziimbia katika Chama cha Mapinduzi. Watu wengi sana walishtushwa mwaka jana baada ya Rais John Pombe Magufuli kutamka kwamba angependa Harmonize akagombee ubunge pale Tandahimba. Sasa imekuwa ni mwendelezo hivi kama Konde Boy sasa hivi anakuwa mambo mengi sana ambayo anayafanya, kama anashukuru sana serikali, anashukuru sana vitu ambavyo vinafanyika na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ujue kwamba mwaka huu ni mwaka ambao ni mwaka wa uchaguzi, na Mheshimiwa Rais alitoa kauli ile kwamba ingefurahi sana Harmonize akienda kuishika Tandahimba pale, na vitu ambavyo tunaviona vya kwa Harmonize kutoa wimbo, nyimbo ambazo zinasifia Chama cha Mapinduzi, nyimbo ambazo zinasifia serikali ya awamu ya tano. Watu wanaona kama labda kile ambacho alikisema Rais John Pombe Joseph Magufuli labda kina ukweli wowote ambao unaenda kutokea. Ukumbuke mapema mwaka huu wimbo ambao aliimba na DiamondPlatnumz Kwangwaru, alifanyia remix ya Kwangwaru ambayo alikuwa akisifia serikali ya awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia sasa hivi ametoa wimbo wengine ambao unaitwa CCM. Ni wimbo ambao ameutoa nao pia kusifia serikali ya awamu ya tano vile ambavyo inafanya na vitu vyake vile ambavyo vinakwenda. Imekuwa ni wakati ambao watu wengi sana wameona Harmonize kwa jicho la tofauti sana. Na tumeona mara nyingi sana huwa kwenye mikutano ya vyama, mikutano ya nchi, huwa Harmonize anaenda. Tuliona hata Mwanza kuna mkutano mkubwa ambao Harmonize alienda na alifanya show, lakini hata mikutano ambayo inafanywa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa huwa Harmonize anakwenda. Kwa hiyo watu wanaona inakuwaje Harmonize ile nafasi ya ubunge ambayo kama alielezea Mheshimiwa Rais kama angefurahi Harmonize kugombea ubunge pale Tandahimba, Harmonize anaitaka kweli ama vipi? Lakini ukiangalia kwenye upande wa muziki wake Harmonize pia anafanya vizuri sana. Ukiangalia kwenye muziki wake Harmonize anafanya vizuri kweli kweli. Ukizungumzia wanamuziki wakubwa watatu sasa hivi Tanzania ambao wanaiwakilisha Tanzania nje ya nchi, nje ya mipaka ya Tanzania, Harmonize ni mmojawapo kati ya msanii mkubwa sana ambaye anaiwakilisha Tanzania. Na pia ukiangalia Harmonize kwa mashabiki ambao wanao sasa hivi ambao wanamkubali Harmonize, wanakubali nyimbo zake, wanakubali vile vitu vyake ambavyo anaifanya, wanamzimikia sana, na wengi wao sana wakitaka lile ombi ambalo aliliomba Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli labda litimie kweli, yani litimie kweli. Hasa wananchi wa pale Tandahimba wanapenda sana Harmonize aende pale akachukue kile kiti cha ubunge ambacho Mheshimiwa Magufuli alikieleza. Ni wakati ambao wa kampeni, na sasa hivi tunaona Harmonize japokuwa baada ya tamko lile kufanya kwa utamko na Mheshimiwa Rais mwaka jana, Harmonize anaonekana kama kujibusti boost hivi na kujiita majina mengi sana, mbunge mtarajiwa, mbunge mtarajiwa wa Tandahimba. Lakini sasa hivi tunaona kama imekata, lakini imekata, tunaona nyimbo ambazo zinatoka za Dr. Nyimbo ambazo zinatoka ambazo zinasifia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo labda ile ombi ambalo alilitoa Mheshimiwa Magufuli labda Harmonize anataka afanye kweli hivi ama ni aje. Lakini pia ukumbuke moja kati ya watu ambao walikuwa wakiimba nyimbo za mapinduzi alikuwa ni John Komba marehemu. Alikuwa akiimba kweli nyimbo za Chama cha Mapinduzi, nyimbo za serikali. Alikuwa pia ni mbunge ambaye alikuwa na heshima kubwa sana Tanzania. Sasa yule hayupo sasa hivi, lakini tunamuona Harmonize sasa hivi kama anashika nafasi ile ambayo ya kuimbia nyimbo za Chama cha Mapinduzi, nyimbo za serikali. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi kizuri sana. Ukumbuke pia wasanii wengi sana ambao pia waliwahi kufanya hivyo, kusifia vyama mbalimbali, lakini hii kwa Harmonize imekuwa nafasi nyingine ambayo inaonekana kama anaitilia nguvu zaidi. Yaani yeye anaonekana kabisa kwamba kuna chembe chembe zozote za kutaka ubunge mwaka huu 2000 na 20, yani kama kweli anaotaka hivyo ubunge wa Tandahimba, kwa sababu watu wanamuona Harmonize ni kijana fulani mpambanaji, mtafutaji, kijana fulani ambaye haogopi kuwaongelea watu wake, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliweza kumpoint yeye akaende kushika ile jimbo la Tandahimba kama mbunge wa pale. Kwa hiyo ni nafasi nyingine ambayo ni nzuri sana kwa Harmonize, ni nafasi nyingine ambayo Harmonize labda anapaswa kujivunia sana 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 kutokana na hivi kuonekana yuko karibu sana na viongozi wakubwa wa kiserikali. Kwa hiyo ni nafasi nyingine ambayo ni kubwa sana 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 ambayo Harmonize anaitengeneza, na pia inamtengenezea mazingira mazuri zaidi, kwa sababu mtu kama rais wa nchi, waziri mkuu, makamu wa rais na watu wengine wa serikali wakiwa karibu na wewe, kwa hiyo unaweza pia ukatoa maoni yako kama kijana ambaye ni mfano kwa taifa, yani ukatoa vitu vyako, yani tuseme ukatoa zile kero ambazo zinawakuta vijana wengi sana mitaani, acha mbali hivyo, ama yale matatizo ambayo wanakutana nao vijana wengi, wasanii, vijana wa mtaa, life ambao wanapitia, kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya mwanamuziki ambaye pia ameishi life ya gitaa, amepitia life magumu sana. Kwa hiyo anaweza akawasilisha hoja hata akiwa bungeni kwamba vijana wanaishi maisha gani, vijana wanapitia hustling gani, ili mradi vijana kufanikiwa lazima serikali ifanye nini. Kwa hiyo ana ile experience ya maisha ya mtaa, hustling ambazo amepitia. Kwa hiyo watu wanaona kama Harmonize akija kuwa mbunge kuna vitu fulani hivi ambavyo vitaenda sawa sana, maana vitakuwa amazing sana. Na nadhani watu wa Tandahimba kama wanamtilia upatu hivyo, sababu Harmonize ni star, yani ni mwanamuziki ambaye ni star kwanza, lakini pia tofauti na ustar wake, lakini inasemekana pia ni mwanamuziki ambaye ana pesa nyingi sana Tanzania. Kwa hiyo ni wakati ambao Konde Boy pengine labda akishika ubunge wa pale Tandahimba, labda tutaweza kuiona Tandahimba mpya, lakini pia tutakuja kuona mbunge kijana ambaye anatokea kwenye mziki wa Bongo Flava ambao yani uko hiti kwa sasa, sababu tumeona wabunge wengi kama Professor J na Sugu ni wanamuziki ambao wameingia kwenye ubunge, lakini pia wao ni wanamuziki ambao tayari kama walikuwa washaisha nguvu hivi. Kwa hiyo Harmonize atakuja kuwa mwanamuziki ambaye ana nguvu kubwa, anasikilizwa sana Afrika, lakini kuja kuwa mbunge ndani ya bunge la Tanzania. Hichi ni kitu ambacho watu wengi wanakisubiri mwaka 2020, pengine labda kitatokea, pengine labda yale mawazo ambayo watu wengi wanayo kama Harmonize ataenda kugombea ubunge wa Tandahimba, labda Harmonize atakuwa nayo atakuwa nayo ama vipi? Lakini sisi kama watazamaji tunaangalia itakuwaje, sababu tumeona nyimbo ambazo zinatoka CCM, nyimbo ambayo imeingia ni remix ya nyimbo wake ambayo kujulikana kama Hujanikomoa, lakini pia ameuimbia serikali pale na kumsifia sana viongozi wa serikali ambao wanafanya vizuri. Na ukiangalia kusema kweli, rais wetu kusema kweli ni mtu ambaye anapambana kweli kweli. Kwa hiyo watu tunategemea kuona vitu vingi, lakini chengine inakuwaje kwenye kampeni, labda Konde Boy atakapoenda kugombea ubunge kweli pale Tandahimba, kampeni zake zitakuwaje? Sababu tunajua kibembe chake kwenye show vile ambavyo inakuwa. Sasa watu tunaangalia kwenye kampeni Harmonize itakuwaje, mbunge mtarajiwa ataweza kujukwani pale kutimua vumbi ama ni aje? Sababu ukiangalia nyimbo za Harmonize ni nyimbo ambazo zinapendwa sana. Kwa hiyo watu tegemea pale mheshimiwa mbunge nini, kwanza kabla ya kutoa hotuba yake, kwanza aanze kuwaburudisha watu na nyimbo kali sana, nyimbo ambazo alikuwa nazo. Kwa hiyo watu wengi wanategemea kuona hivyo. Na kwa upande wa bunge itakuwaje? Harmonize pengine labda akipata nafasi ya kuingia bungeni, watu tunamuona Harmonize ni mtu fulani ambaye mara nyingi sana tumeona Harmonize chata machata nini, lakini pia ni mtu fulani ambaye anapenda bridge hivi kichwani. Kwa hiyo tutegemea kumuona Harmonize akiingia bungeni na bridge ama ni aje. Lakini pia Harmonize mtu fulani ambaye japokuwa anaonekana yuko humble sana, lakini watu wanamsema kama mtu fulani ambaye anapenda kuvimba vimba fulani hivi. Kwa hiyo bungeni tutegemee nini? Ataingia na wale bouncer wake sita ama ni aje? So huwa tunamuona kwa matukio ya Harmonize mabouncer sita nini, vitu fulani kama hivi. Lakini Harmonize ni mtu fulani ambaye anapenda sana kukaa kifua wazi. Yaani kifua wazi. Kwa hiyo bungeni itakuwaje? Ataweza kuiacha koti na kuingia kifua wazi bungeni ama ni aje? Lakini pia chengine kwa Harmonize ni mtu fulani hivi ambaye yani ana maneno fulani hivi. Maneno fulani hivi ya kichokozi chokozi, yani mtu fulani mchokozi chokozi sana Harmonize. Kwa hiyo bungeni pale yani sipatie picha kama Harmonize akipata nafasi ya kuwa mbunge wa Tandahimba, alafu pale ambapo anakuja kukutana kutoa na mada kubishana yani na Mheshimiwa Mbowe.
Hatuelewi itakuwaje. Yani pale Harmonize anatoa mada yake kupitia Chama cha Mapinduzi, sababu atakuwa ni mbunge wa Tandahimba wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anapotoa pale hoja yake, afu Mheshimiwa Mbowe pale akaizindia ile hoja, kwa hiyo itakuwaje? Itakuwaje tena tumuone Harmonize anapo atakuja kubishana na wasanii wenzie wa mziki wa Bongo Flava, yani ambao walitangulia mabrother zake, yani Sugu na Professor J. Sasa itakuwa issue moja ngumu kweli kweli pale bungeni, kwa sababu ukiangalia Harmonize na Professor J kama mabrother ambao wanaheshimiana sana, yani Harmonize anamheshimu sana Professor J, na tumeona mapema tu mwaka jana walitengeneza nyimbo ambayo ilikuwa ni hit song ambayo ilikuwa ikielezea maisha ya kijana wa Tanzania ahaswa apambane. Lakini tutapoingia bungeni pale tutaona ule ushikaji utakuwepo ama vipi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo watu wengi sana sana wanasubiria kuviona, pengine Harmonize kama ile nia yake ya kugombania ubunge ikiwa bado yuko nayo, kumuona pale bungeni itakuwaje Harmonize akiwa mbunge wa Tandahimba ndani ya pale bungeni? Kuna vitu gani ambavyo vitaendelea? Sababu na kama vikiendelea, kwa sababu wabunge wengi tunaona baada ya kuingia bungeni kuna vitu fulani ambavyo wanakuwa wanaviacha hivyo, wanavikacha fulani. Kama kwenye video vya Harmonize tunaona vitu ambavyo vinatokeaga kwenye mavideo vixen. Tumeona kwenye bedroom majanga ambayo yalitokea. Lakini Fall in Love pia tunaona vitu ambavyo vimetokea mavideo vixen ile. Sasa akiwa mbunge, akipata ubunge wa Tanzania wa Tandahimba, utamwona Harmonize tena akifanya video za aina ile ama atakufanya video za kifazafaza? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi wanavisubiria kuviona kwa Konde Boy, kama endapo akipata ubunge wa Tandahimba ataweza kustiki kama ambavyo tunamuona sasa hivi anafanya vizuri Afrika, na watu wengi sana kumuona kama msanii mmoja kati ya msanii bora sana Tanzania wa muziki wa Bongo Flava. Vitu vingi sana ambavyo watu wanavisubiria kuviona kwa Konde Boy, Jeshi for everybody. Sasa hicho ni kitu ambacho nimekuja nacho ambacho kinahusu Harmonize kuhusiana na sasa hivi kuonekana yuko karibu sana na Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuonekana yuko karibu sana na serikali ya awamu ya tano. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba unaweza ukaacha comment yako hapo. Unaonaje hivi vitu kama endapo Harmonize akiingia kweli kugombea uongozi wa ubunge pale Tandahimba? Unaonaje, kuna kitu gani ambacho kitatokea kwa Harmonize? Je, ataweza kuruzi kwenye mziki na kustika kwenye siasa ama vipi? Acha comment yako na sisi kama Top Level TZ tutaipitia kwa wakati zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali. Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.